Kwamba bana babao aliwazaa wakiwa wawili, yeye na kakake. Bwana, kakake anataka kumuoa kwa sababu mama tofauti, na kaka anadai kwamba dini inaruhusu. So namtafuta Sheikh Izudin Alwi Ahmed ama Sheikh Izudin Ahmed angalau aweze kufungulia. Je, inawezekana kumuoa dadake?
Halo.
Asalamu alaikum Sheikh Izudin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, kupigia simu kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Naam.
Na tumekuwa na issue hapa, kuna msichana ambaye ni shabiki yetu ametumia voice note akisema kwamba wamezaliwa wakiwa wawili, yeye na kakake, lakini mama tofauti.
Naam. Aha.
Babake ameaga dunia. Huyu ndugu yake ambaye ni wa kiume anataka kumuoa kwa sababu anasema kwamba dini inaruhusu, na wale watakao kuja kutaka kumuoa, kumchumbia, huwa huyu kakake anawafukuza. Sasa anasema amechanganyikiwa juu atoroke nyumbani au afanyeje. So tumesema wacha tukutafute angalau tufungulie dini inasemaje na inaruhusiwa kitu kama hichi.
Asanteni kwanza kwa kunichagua ili nielezee suala kama hilo.
Naam.
Mwenyezi Mungu abarikie.
Naam.
Sijui yeye amesema dini haijakataza, amekusudia dini gani? Kwa sababu kabla sijasema dini imekataza hujakataza, ningejua pengine yeye ana dini yake nyingine. Manake kama ni dini ya Kiislamu hairuhusu hiyo.
Manake wao ni Waislamu.
Okay. Dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hii dini, kisha akatuwekea sharia ni Qur'ani.
Naam.
Na jambo lolote la kuruhusiwa na la kukatazwa mwanzo linatazama kwenye Qur'ani kuliko sehemu yoyote.
Naam.
Na walokatazwa kuwaoa, tulokatazwa ni watu aina 11 na wote wametajwa kwenye aya moja. Kwenye Suratu Nisa aya 23.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikum ummahatukum, mumeharamishiwa kuwaoa mamama zenu. Mama ni yule alokuzaa au alomzaa alokuzaa.
Naam.
Ina maana alonizaa mimi ni mamangu, na alomzaa mamangu ni mamangu, na alomzaa babangu ni mamangu. Kila alokuwa ni sababu ya mimi kuzaliwa huyo anaitwa mama.
Naam.
Kisha akasema wabanatukum, na watoto wenu mlowazaa. Mtoto yote ambaye nimemzaa mimi wa kike, au mtoto yote alozaliwa na nilemzaa mimi anaitwa mtoto wangu.
Naam.
Mtoto yote wa kike ambaye kwamba mwisho itakuwa sababu ni mimi, huyo ni mtoto wangu wa kike.
Hauruhusiwi.
Ehe. Wa akhawatukum, na ndugu zenu. Ndugu ni yule ambaye kwamba ima mumezaliwa ni mama mmoja wewe na yeye, baba mmoja.
Naam.
Au mumezaliwa mama mmoja baba mbalimbali, au baba mmoja au baba mmoja mama mbalimbali, huyo anaitwa ndugu.
Naam.
Alafu akasema wa ammatukum. Ammati ni mwanamke yoyote ambaye kwamba yeye na babako ni ndugu, ima baba mmoja mama mmoja, au baba peke yake au mama peke yake wameshare, huyo anaitwa ama.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, sisi tunamuita shangazi.
Naam.
Kisha akasema wa khalatukum. Khalati ni ndugu yake mama yako. Mwanamke yoyote ambaye ni ndugu yake mama yako, ima wamezaliwa baba na mama au mama mmoja au baba mmoja, hairuhusiwi.
Naam.
Kisha akasema wa banatul akhi wa banatul ukhti, watoto wa ndugu zako wa kiume na watoto wote wa kike waliozaliwa na ndugu yako wa kiume na watoto wote wa kike waliozaliwa na ndugu yako wa kike, hao pia hufai kuwaoa.
Naam.
Kisha akataja wa ummahatukum allati ardha'nakum. Katika dini ya Kiislamu imewekwa mpaka yule mama alokunyonyesha hufai kumuoa, huwa ni kama mama yako.
Yaani si asiye kuzaa lakini akakuzaa yeye, akakunyonyesha.
Mama yote Lakini akakunyonyesha tu.
Naam.
Sasa sikiliza kubwa zaidi. Wa akhawatukum min arradhaa. Hii ni Qur'ani. Hatukuzaliwa mimi na yeye, hatujashare baba wala hatujashare mama, lakini tumeshare kwa mama mmoja tukanyonya.
Pia hairuhusiwi.
Yaani ametoka from nowhere. Kwa mfano tuko safarini.
Naam.
Mimi ni mtoto mdogo na kuna mwanamke msichana mwingine mtoto mdogo, yani mtoto mdogo.
Naam.
Kukatokea ajali, mama yangu akafariki na mama yake akafariki.
Naam.
Sisi wawili tukachukuliwa na mama mmoja akatunyonyesha.
Hamfai kuoana.
Hatufai kuoana. Hatujashare damu, DNA ni tofauti, tumeshare maziwa tu katika kunyonya.
Wow.
Hii ni Qur'ani, sijasema, huwezi kusema sijui wanavyuoni wamesema nini. Mungu ashasema.
And it is very clear. Hapa hakuna hata kwamba ni katiba itabidi je ijadiliwe, it is just clear.
Au tutafanya maandamano.
Asante sana Sheikh wangu.
Sasa Ikiwa mtu mumeshare kunyonya tu kwa mwanamke,
Naam, hairuhusiwi.
tena mwanamke hatuhusu be wala te, lakini mi na yeye tukisha kunyonya yule msichana, mi nakuwa ni brother yake na yeye anakuwa ni sister yangu na yule anakuwa ni mama yetu.
Ni hivyo. E bwana, nashukuru sana Shehe kuongea nasi, it is very clear.
Sisi hatufai kuoana.
Asante sana kushika simu yetu na kuongea nasi na kutufafanulia.
Sasa huyo suluhisho anaweza kwenda kumshtaki kwa kadhi.
Oh, na hatua ikachukuliwa.
Hatua lazima itachukuliwa kwa sababu wataka kumuoa sister yako.
Thank you so much. Wacha tumshauri hivyo.
Asante.
E bwana, naitwa Sheikh Izzuddin Ahmed. It is very clear you cannot do it. Kwa hivyo bwana, nenda kamshtaki kwa kadhi ili mradi hatua ichukuliwe, asikulazimishe kukuoa.